Ambapo malaika wa Bwana alipotokea mwaka 1933 kwenye mto Ohio.
Good afternoon.
Habari za jioni.
It's Wednesday, January 27th, 2021.
Ni Jumatano mwezi wa kwanza tarehe 27, 2021.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Eagles gathering together.
Tai wanakusanyika pamoja. Ni barua kutoka kwa ndugu Joseph Branham na maskani ya Branham huko Jeffersonville, Indiana, Marekani.
A letter from Brother Joseph Branham and the Branham Tabernacle in Jeffersonville, Indiana.
Huyo hapa ndugu Joseph.
Here is Brother Joseph. Dear chosen ones, the bride is still basking in the glory of the word that heard Sunday.
Wapendwa wateule, bibi harusi bado anafurahi katika utukufu wa neno lililosikiwa Jumapili.
Our hearts are rejoicing.
Mioyo yetu inafurahi, roho zetu zimeinuka.
Our spirits are high. The realization that we are his chosen ones is becoming clearer and more real each day as we hear the message thunder out and tell us, Behold, I will send you Elijah the prophet.
Utambuzi kwamba sisi ni wateule wake unazidi kuwa wazi na halisi kila siku tunaposikia ujumbe wa ngurumo na kutuambia, tazama, nitakutumia Eliya nabii, atakuwa sauti yangu kwako, atakufunulia siri zangu zote.
He will be my voice to you. He will reveal all my secrets to you. It will give you the rapturing faith you need to be my bride.
Itakupa imani ya kunyakuliwa unayohitaji kuwa bibi harusi wangu.
All we have need of is in that stored up food.
Yote tunayohitaji yapo katika hicho chakula kilichohifadhiwa.
He said, I will do nothing unless I reveal it to my prophet.
Alisema, sitafanya chochote isipokuwa nitakapomfunulia nabii wangu.
I have revealed it to him, and he will reveal it to you.
Nimemfunulia na atakufunulia.
Thus, all we have need of is on the tape.
Kwa hivyo tunachohitaji kipo kwenye kanda.
But he warned us, we must be ready for his coming all the time.
Lakini alituonya, lazima tuwe tayari kwa ujio wake kila wakati.
We must be in the Word constantly.
Lazima tuwe katika neno kila wakati.
The battle is raging, and there is only one way to defeat the enemy, the Word.
Vita vinaendelea na kuna njia moja tu ya kumshinda adui: neno.
Brother Branham says, what I am trying to say,
Ndugu Branham anasema, ninajaribu kusema nini? Sijaribu kukutisha, kukupa wasiwasi.
I'm not trying to scare you, worry you. I want you to be on your toes.
Mimi nataka uwe kwenye vidole vyako, kuwa tayari, ukiangalia kila dakika.
Be ready, watching every minute.
Acha upuzi wako, nenda tu kwenye shughuli na Mungu, kwa sababu ni mwisho kuliko unavyofikiria.
Quit your nonsense. Just get down to business with God, because it's later than you think. Brother Joseph continues, we must get down to business.
Ndugu Joseph anaendelea, lazima tuingie kwenye shughuli. Neno lake linapaswa kuwa akilini mwetu na mioyoni mwetu kila dakika ya kila siku.
His word should be on our minds and in our hearts every minute of every day. When we arise each morning, while we are at work, cleaning the house, schooling the kids, driving in the car, in the store, whatever we are doing, we need to be meditating on the Word and fellowship with Him throughout the day.
Tunapoamka kila asubuhi, tukiwa kazini, kusafisha nyumba, kuwafundisha watoto, kuendesha gari, dukani, chochote tunachofanya, tunahitaji kutafakari neno na kushirikiana naye kwa siku nzima.
We're close, bride, real close.
Tuko karibu bibi harusi, karibu kabisa.
He is manifesting His Word before us daily.
Anadhihirisha neno lake mbele yetu kila siku. Tunazidi kufanana naye kila siku inayopita.
We are becoming more like Him with each passing day. The negative is becoming the positive, just as He said it would.
Hasi inakuwa chanya kama vile alivyosema ingekuwa. Hebu na tuombe vya kutosha leo, kesho na kila siku.
Let us be prayed up today, tomorrow, and every day. Don't let Satan beat you down.
Usiruhusu shetani akupigie chini. Acha neno hilo likuinue.
Let that word lift you up.
Acha Baba akukumbushe unaposhirikiana naye.
Let Father remind you as you fellowship with Him, have no fear.
Usiwe na hofu, niko pamoja nawe daima.
I am with you always.
Sema neno tu, maana wewe ni neno langu.
Just speak the word, for you are my word. Time is at hand.
Wakati umekaribia.
The bridegroom is coming for his long-awaited bride.
Bwana harusi anakuja kwa bibi harusi wake anayengojewa kwa muda mrefu. Maelezo yote ya dakika ya mwisho yanatunzwa.
All last-minute details are being taken care of.
Tunasikia gurudumu la gari linakuja.
We hear the wagon wheel coming.
Kuwa tayari chini ya matarajio makubwa.
Be ready and under great anticipation.
Atafanya nini na kunifunulia leo?
What will he do and reveal to me today?
Ndugu Joseph Branham. Hilo linahitimisha barua ya ndugu Joseph Branham wa Jeffersonville, Indiana.
Brother Joseph Branham. That concludes the letter from Brother Joseph Branham in Jeffersonville, Indiana.
Ninachohitaji kusema ni barua tumeipata jioni hii, na nilikuwa nje ya mji na nilikuwa huko Kentucky, na hili hapa ndilo ambalo tumekuwa nalo leo.
Wanted to say that the letter got out later this afternoon, and I was out of town and in Kentucky. And here is what we're having today is snow.
Tulikuwa tuna theluji, na wale ambao wajui theluji ni nini,
And a lot of you do not know what snow is. It's
ni vitu ambavyo vilivyoganda vinavyoanguka kutoka juu angani, na hii hapa ni picha yake ambayo ya mtaa wa Spring
frozen rain droplets that come floating down from the sky. Here's a picture of it down here at the end of Spring Street in Jeffersonville.
a couple hours ago.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni nyeupe kabisa kote, na vinatoka juu kutoka angani vinashuka chini kama vile mana ilivyofanya.
And you can see it's white everywhere, and it's coming down and floating down just like manna does.
Kwa hiyo Mungu akubariki hadi wakati mwingine.
So God bless you, and until next time, shalom.
Shalom.